Ujumbe kwa wananchi na watumishi wa umma nchini kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu Mheshimiwa George Huruma Mkuchika.
Nashukuru kwa nafasi hii ulionipa. Nataka nichukue nafasi hii kuzungumza na Watanzania wenzangu. Kwanza kuzungumza na wananchi kwa ujumla kwamba serikali yenu kupitia wizara yangu ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeweka utaratibu wa kupokea malalamiko yenu na kuyashughulikia. Utaratibu tulioweka ni kwamba kila ofisi ya serikali utakayekwenda yuko afisa ameteuliwa kushughulikia malalamiko yenu. Kila ofisi utakayokwenda iko mahala pa kuweka maoni yako katika sanduku la maoni. Ninawaomba Watanzania wenzangu tutumie fursa hii ya kupeleka malalamiko yenu pale unapoona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini pili, kwa watumishi wa umma wenzangu, napenda nitumie nafasi hii kuwatakeni kwamba pale inapo kwanza maafisa wa malalamiko mtekeleze wajibu wenu, lakini na wengine wote tuliobaki katika ofisi zote tufahamu kwamba mwananchi akileta maoni katika sanduku la maoni, akileta malalamiko yake, anasubiri majibu. Naomba watumishi wa umma, wito wangu kwenu, tujibu hoja za wananchi kwa wakati baada ya kuzifanyia kazi.
Wananchi na watumishi wa umma nchini tuzingatie ipasavyo.